Sana hii sentence. Unapogundua umekwama, unapogundua umekosea, mambo yako hayaendi, unapogundua wewe ni mgonjwa, unapojua mambo yako hayabadiliki, unapojikuta roho yako haina amani, serikali ya mbinguni ipo kwa ajili yetu. Kwa hiyo mbingu na jeshi lake na malaika wote tunatakiwa tuwaite wao, haijalishi ni nini, tupige simu na simu yetu ni maombi. Haijalishi wewe utajikuta wapi umekwama, hebu piga simu mbinguni. Inawezekana na wewe pia unahitaji kuambia mbinguni jambo. Ila unapogundua umekosa msaada, uko peke yako, huna cha kufanya, Biblia inasema niite nami nitaitika. Alafu anasema nitakuonyesha mambo makubwa na magumu usiyoyajua. Maanake kuna magumu ambayo unayajua, ila ukimwita Mungu anaweza kukuambia kuliko wewe ambavyo unaweza ukafikiri utafanya. Moja kati ya ahadi ambayo Mungu ameweka, amesema niite nami nitaitika. Ninaposemaga Father sio swaga, nina andiko nyuma yake. Ninavyopenda kuomba sio swaga. Amesema ombeni nanyi mtapewa. The more I pray, the more ninatengeneza mazingira ya kupewa. Ninavyozidi kuomba ndivyo ninavyozidi kutengeneza nafasi na mazingira ya mimi kupewa kile ninachokiomba. Biblia inasema kila atakayeliitia jina la Bwana ataokolewa. Wakati mwingine you don't need prayer, you need to call the name of the Lord. Tunahitaji kuliita jina la Mungu. Na anajua kile tunachokitaka kwenye mioyo yetu kabla hatujakitamka. Yesu hawezi kuwa busy. He is available anytime everywhere. Na hajaweka limitation. Amesema niite nami nitakuitikia. Alafu anakuambia nitakuonyesha mambo makubwa ambayo wewe huyajui, hujawahi yaona. Alafu anakuambia na magumu ambayo hujawahi yajua. Na kufundisha hichi kitu kuanzia leo. Niite jina la Bwana. Unajua amesema niite nami nitaitika. Yaani wewe kusema tu Yesu kwa imani anaingia kati. Yesu akiingia hapo kati mambo yanakuwa sawa. Ukimuita Yesu sema ule uhalisia. Naumia, Yesu siwezi. Yesu najaribu nashindwa. Unafahamu Mungu hapangwi. Yaani usije ukasubutu kwenye akili yako hata siku moja ukampanga Mungu. Mfano, nimezini. Yesu nimezini, nisaidie. Yesu alisema roho hii lakini mwili ni hakupangilia maneno, alinyooka. Natamani kwenda pale Yesu, ila sijui nafikaje, nakosa msaada, ninachokitegemea sikioni, moyo wangu umekata tamaa, nimeaibika. Lakini Yesu anaposema niite, nitakuonyesha mambo makubwa na magumu usiyoyajua, haina maana ni mambo mabaya tu. Blessing zake ni unlimited grace. Yaani baraka zake ni baraka ambazo hazina kikomo. Na akiamua kukusurprise, anaweza akaleta mtu wa focus ukashindwa kuelewa God. Kumbe ningekuwa ingekuwaje?